Kuna matatizo ya nguvu za kiume ndugu zangu, hatujajua shida ni nini. Nyinyi mnaangalia tu madawa ya kasusi manini. Shida sio kasusi. Nguvu za kiume tatizo lake linaanzia hapa hapa kwenye roho, linaanzia hapa. Karini anapotembea kwenye mwili huu, huyu karini anaacha uchafu, anachafua damu. Tufahamu dhakari, uume wa mwanaume ni moja katika mshipa pia ambayo inategemea damu safi ipite ili iweze kuwa na nguvu, kuwa powerful. Sasa kwa kuwa ile damu ni chafu, kule inapelekea kuto kuzunguka kwa inavyotakikana, inapelekea mtu huyu anakosa power, anakosa hisia, anakosa nguvu ya kuweza kufanya mambo yake. Hakuna swahaba aliyewahi kuugua nguvu za kiume, hakuna, hayupo. Ndio kwanza tunapata kisa hapa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mwanamke alimkimbilia Mtume kwenda kulalamika kwamba mzee huyu akiingia kwa Mkapa anakaa dakika 90, na sio 90 tu, anataka ziwe mechi mbili wakati mmoja, dakika 90 mpaka 180. Bwana wewe alishinda shughuli kwa pevu. Watu walikuwa hawana matatizo, wale muda wote miili yao ilikuwa imedumu na dhikri ya Allah. Matatizo ya nguvu za kiume yapo kwetu leo kwa sababu imani zetu zimeshuka. Leo watu hatuna muda na kitabu cha Allah, hatuna muda na kumtegemea Allah sana, tumetoka kwenye misingi ya imani. Kwa hivyo mwisho wa siku leo roho zinazidiwa, mwili unakontroliwa na karini. Kwa end of the day maradhi ya ajabu ajabu ndio maana yanatukumba sisi leo. Na watu wanakosea zaidi kwa sababu gani? Pindi unapoumwa, mimi ninapoumwa, wewe, tunakwenda kupambana kutafuta dawa za mitishamba kabla hatujatafuta dawa ya ndani, yani roho. Kwa lugha nyepesi, mtu leo anakwenda kutibu tatizo la software kwa kutumia hardware. Yani tatizo la kiroho unakwenda kulitibu kimwili. Tunapaswa kuanza kiroho kwanza. Anza kiroho, isafishe roho yako kwa kufanya dhikri Allah, istighfar, kuomba msamaha. Unapoomba msamaha, basi mashaitani wale hukimbia katika roho na kwenda katika mwili. Wakishaenda katika mwili, ni rahisi wewe kuwatoa kwa kutumia mitishamba sasa, kwa sababu wao hawapendi mitishamba. Ukiweka mitishamba inakwenda kuclean ile damu, inakwenda kusafisha ile damu. Lakini njia kuu zaidi ya kusafisha damu kwa haraka, Mtume ametuelekeza twendeni tukafanye hijama. Hijama ni ile